Matukio haya ya ajali za barabarani yamekuwa yakiwasababisha wananchi madhara makubwa, yakiwemo kupoteza maisha, majeraha makubwa, ulemavu, huku baadhi ya familia zikiachwa bila watu wa kutegemea.
Mimi nilijipata kwa kweli siwezi sasa kuinua miguu, na mwili wangu ulikuwa umetoka nusu. Mama yangu, mama ya mke wangu, dada zangu, ndugu zake walikuwa katika hiyo hiyo gari. Hata hivyo, mtoto wangu mwenyewe tu ambaye alikuwa pekee as of then ndiye aliyekufa katika kisa hicho.
Ukiona mtu ako na wheelchair au acha hata mimi, mtu wote ako na ulemavu. Ulemavu ni kitu baya, ni kitu inaleta umaskini.
Akizungumza katika hafla hiyo hii leo, naibu wa mwenyekiti wa mamlaka ya usafiri na usalama barabarani NTSA Alice Chesire alidokeza kuwa zaidi ya watu 3,000 hupoteza maisha yao kila mwaka kufuatia ajali za barabarani na maelfu wengine wakiachwa na makovu. Aidha, aliongeza kuwa ajali nyingi zinatokea sababu ya makosa ya kibinadamu, hasa uzembe wa madereva na utepetevu miongoni mwa watumizi wa barabara.
3,053 fatalities, 5,795 serious injuries, and 4,352 slight injuries.
Kwa upande wake, katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho aliwasihi NTSA kukaza kamba katika kuwachukulia hatua kali wale wanaopatikana wakivunja sheria za barabarani. Aliongeza kuwa kabla ya msimu wa Krismasi, serikali itahakikisha kuwa wapo askari wa barabarani katika vituo mbalimbali ili kuzuia matukio yoyote.
Sisi kama wizara yetu ya usalama tumesha tayari toa amri kwa askari wetu wote wahakikishe ya kwamba wakipata mtu yoyote ambayo anavunja sheria, sheria itachukua mkondo wake.
Siku kama ya leo hutoa fursa kwa jamii nzima kukutana na kuwakumbuka wahanga wa ajali za barabarani, kutafakari madhara, gharama na hatua zinazoweza kuchukuliwa katika kuzuia ajali. Kila mwaka maelfu ya maisha ya watu hupotezwa kufuatia ajali za barabarani na wengine kuachwa na majeraha ambayo wataishi nayo daima. Ni jukumu langu na lako kuhakikisha usalama barabarani ili tuweze kuokoa maisha na kuendeleza uchumi wa nchi. Robi Omondi, K24, katika kaunti ya Machakos.